Kama kawa mzee.
Kama kawa.
Labda ungeweza kutia neno kuhusiana na hichi kitu ambacho Alexander Osa TV wameweza kukifanya.
Mimi naweza nikawapa hongera ya Mungu abariki kwa jambo kama hili kusaidia watu wa Bunagana na kufanya vibe ya kuweka kitu kama party hivi, wasanii wanajiona kama ni wasanii siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Umekuwa invited kwenye swala la kulipwa, umeinvitiwa tu kuja kuhudhuria hii sherehe inayoendelea?
Mimi nimealikwa tu, nimeambiwa njoo utizame na ndo hivi nimekuja kuja kutizama.
Ndio. Umekuja kuona kinachoendelea.
Yeah. Yeah.
Na labda tutegemee kukuona una perform humo ndani au vipi?
Mimi sijui, labda nikiingia huko kwa sababu mimi sijaingia. Nikiingia labda naweza nika perform. Yeah.
Miezi kama mwezi mmoja hivi ambao umepita tulikushuhudia au tuliwashuhudia ile ukiogeshwa kwenye bafu na nini, lakini baada ya wiki kadhaa lile penzi likawa limeisha la kwako wewe na Zulfa. Imekaa vipi?
Mimi sijajua kama limeisha. Kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi yangu.
Ndio.
Yeah, na mimi ndo mwenye mpenzi wangu. Sasa unapokuja kuniambia penzi limeisha, na maanisha wewe ushaanza kumtongoza. Yeah.
Mimi si mtongozi hivi tunasikia kwenye mitandao baba. Unajua sisi tunaishi kwa ajili ya mitandao, alafu sisi ni watu ambao ni ombea. Tunyime vitu vyote lakini usitunyime tu maneno kidogo ya kuanzia. Tunataka tusikie kutoka kwako, je, ni kweli penzi limeisha?
Wewe mpaka wewe uongee hiyo kauli inamaanisha ulienda kumuulizia akakwambia penzi limeisha.
Tumeona kwenye media.
Kwenye media penzi limeisha.
Penzi limeisha. Kwa limeisha.
Haiwezi likaisha kwa mwanaume kama hajaamua.
Kwa wewe hujaamua bado.
Mwanaume sijaamua. Nikiamua tu nasema limeisha.
Okay.
Hey.
Ako ni kama yeye anajitoa lakini wewe bado unamtakataka.
So yeye anajitoa, anatafuta kiki.
Oh, anatafuta kiki.
Anatafuta kuzungumziwa.
Okay.
Mimi sijasema.
Na labda tungetaka tuliweke sawa hili swala. Siku hizi unawasema sana watu. Unawatukana watu sana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, unaongea sana mzee. Yaani ile kuna wengine unasema ni wavuta bange, wengine unawaita ni mashoga. Lile swala kwako huoni kama ni hasara mwanangu?
Mimi nawashauri mwenye tabia za kishoga namwambia kama aache ushoga.
Ndio.
Mwenye anaimba ujinga mimi namwambia acha kuimba ujinga. Mimi ni kama vile mshauri, useme tu na watusi, hapana. Mimi sina muda wa kutusi mtu kwa sababu sio wote tunafanya sanaa moja na kesho tutasaidiana. Sasa iweje mtusi mwenzako? Mimi namshauri tu unachokifanya sio, yeah.
Sio. Na labda ukipewa time uweze kukaa na msanii, sorry. Tunataka tujue kwenye top 10 ya wasanii ambao wanaweza wakatoka, wewe unaweza ukawa namba ngapi?
Kwa sababu mimi nafanya vizuri all time, naweza nikasema mimi naweza kuwa number 1. Yeah, kwa sababu vigezo vinaenda. All time niko on trending, nafanya vizuri, kazi zangu zinaenda. Yeah. Yeah.
Tutegemee lini kumuona Kizzo Boy anatoa misaada kama alivyofanya Alexander Ausa TV?
Suni.
Hivi karibuni.
Yeah.
Na itafanyika wapi?
Sijapanga.
Haijapangiliwa.
Yeah.
Neno la mwisho kwa watu wanaomfuatilia Kizzo Boy.
Mimi naweza nikwambia tu wasikose kufuatilia channel zetu hizi kwa sababu channel zetu ndo zinafanya wapate taarifa mbalimbali. Wasikose kufocus, unaona?
Okay.
Yeah. Wasikose ku like na comment na kusubscribe, wasikose kwenda kwenye channel yangu ya Kizzo Boy Hobby. Yeah.